Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 17 mpaka 20.
Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Tutamwona Abraham baada ya kutoka vitani akakutana na Melkizedeki. Alipokutana na Melkizedeki akamtamkia baraka. Na Abrahamu akiwa anajua kwamba nimekutana na kuhani, akaamua kutoa fungu lake la 10. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali nataka kuuliza. Wakati Abraham anatoa fungu la 10, alikuwa na watoto wake? Utagundua kwamba hakuwa na nani? Na watoto wake. Sasa ona kinachotokea. Kitabu cha Waebrania mlango wa 7 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokea sehemu ya 10, alitoa sehemu ya 10. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Biblia inasema alikuwa kwenye viuno vya baba yake pindi alipokutana na Melkizedeki. Sasa nataka nikuonyeshe kitu ambacho kilikuwepo. Namuomba Abrahamu hapa, mmoja aje hapa. Abraham, Isaac, nisomee huo mstari.
Waebrania 7 mstari wa 10. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Abraham anatoa sadaka. Simama hapo. Anatoa sadaka kwa Melkizedeki. Sawa eh? Biblia inasema Lawi alikuwepo kwenye kiuno. Alikuwepo hapa kwenye kiuno wakati anatoa sadaka kwa Melkizedeki. Abraham akamzaa Isaac. Isaac akamzaa Jacob. Na Jacob akaja akamzaa nani? Lawi. Angalia kuna vizazi vingapi ambavyo vimepita hapo. Lakini Biblia inasema Abraham alipokuwa anatoa sadaka, Lawi naye alikuwemo. Kwa nini alikuwemo? Alikuwa kwenye viuno. Shuka chini kidogo. Alikuwa kwenye kiuno. Si unanielewa? Kwa hiyo kumbe wakati Abraham anatoa sadaka, kuna uzao wake ulikuwepo kwenye kiuno. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Rudi kule Lawi. Sasa pata picha. Huyu ndo Abraham, afu huyu ni Melkizedeki. Sasa pata picha, huyu sio Abraham. Yule babu wako wa sita anaitwa nani? Unamjua mwenyewe. Ameenda kutoa sadaka kwa mganga wa kienyeji au kwa mizimu. Angalia hiyo generation yote itakuwaje. Mwangalie Lawi, kwa sababu Lawi yuko hapa chini, ambaye ndio jina lako wewe. Nani unaitwa? Utajua mwenyewe. Labda ndo Sunbella. Wakati huyu akitoa sadaka kwa hiyo mizimu ya kwenu, kuna watu ambao wote hawa wako kiunoni mwake. Kwa anapotoa sadaka anawaunganisha watu wengine wote. Yaani hiyo ilikuwa hakutakiwa kupiga makofi. Leo niko kwa ajili ya kukutia hiyo hasira, kwa sababu kesho moto utawaka. Ndio ameamua kwenda kwa mganga wa kienyeji au kaamua kwenda kwenye matambiko. Mimi mke wangu ni Mchaga na tunajua Wachaga jinsi walivyo. Wana matambiko mengi sivyo kuwa kawaida. Naongea kwa sababu ni upande wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kaenda anatoa sadaka zake. Alafu ukiangalia kuna watu wengi sana ambao wako viunoni. Na ukiangalia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu.
Ndio Abraham kafanya hivyo. Sasa wewe angalia tu kwenye vizazi vyako viwili tu, kuna nini kinachotokea? Mungu awabariki. Unaweza kurudi. Ndio maana mimi nasema huwa mambo yote karibu ambayo yanaleta matatizo kwenye maisha ya watu, chanzo chake ni kiroho. Unaweza ukamkuta mwanamke amesoma, anafanya kazi nzuri, lakini haolewi. Anafanya kila awezavyo, lakini haolewi. Kwa sababu ukiangalia kwao kuna maagano kwamba watoto wa kike hakuna hata mmoja atakayeolewa. Unamkuta huyo binti ni anafanya vizuri, kaja kanisani anaimba, alafu wakati anaimba anasema shetani akija teke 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 kule. Mzimu anasema subiri utaona. Unanipiga mimi teke. Utaona. Utaona kama utaipata hiyo ndoa yako. Utaona kama utaupata huo uchumi wako. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kuitumia damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu simama hapo ulipo.